Kind and gracious Father, we thank you for this very moment, this absolute morning, for your love and your tender care. As we come in front of you, we ask for forgiveness for our sins, for that we have went astray by thoughts, actions, and words. Please, Father, may you be with us as we're going to start our master parade, and may it be of pleasure and of glory to reveal your goodness. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, amen.
Hello, hello.
Parade. Stand at ease. Attention. At ease. Attention. March time. Port. Forward march. Change your step. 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 Port. Right turn.
Will have to remain during the June holiday for further lessons. So please do your level best. Study hard as you see that the remaining time is very short. God be with you as you do your preparations. Thank you.
I would like to welcome the person prepared for the morning speech.
Good morning, school. My name is Jocelyn Alistidis. I'm a Form 3 student, and I'm in front of you to present to you the morning speech of today. I've entitled it, An Actual Friend. Who's an actual friend? An actual friend is a person who one's character can be determined through. As we know, in our daily routines here at school or workers, we have people who we get along with. You have to make sure that you have a good friend in order all your things which you're doing can go well. Because if you have a bad friend, you also have bad character. As we know, a good friend will always inspire you, innovate you, and motivate you to do the correct thing. And even if one day you go astray and do bad thing, he or she will be ready to tell you the truth in order you can go back to the correct place. But also, even the Bible says that there are friends who pretend to be as friends, and also a friend who be also more than a brother. So when we're choosing friends, we have to be ready to pass through some circumstances, because you might have a friend thinking that he's a good friend and is just an hypocrite. So we have to make sure that we have somebody who is beside us, who is always good, in order you also have a good character. So I'd like to tell you at last that workers, students, and everyone who hears this, that you have to make sure you get a good friend in order you can have a good behavior, because if you have a bad behavior, you will never succeed. Thank you.
Today we also have the honor of having another singing group along with us in today's parade. Right now, I would like to welcome the Faraja Singers for an item.
Tunalo jina la Yesu, ni jina la pekee kwetu. Jina hilo la Yesu lina nguvu kubwa sana. Linapotamkwa jina la Yesu, wagonjwa hupona. Jina litamkwapo, mapepo yanakimbia. Jina litamkwapo, huleta baraka tele. Tunalo jina la Yesu, ni jina la pekee kwetu. Jina hilo la Yesu lina nguvu kubwa sana. Linapotamkwa jina la Yesu, wagonjwa hupona. Jina litamkwapo, mapepo yanakimbia. Jina litamkwapo, huleta baraka tele. Omba kwa jina la Yesu, kwani jina la Yesu linaleta uponyaji. Kwani jina la Yesu linaleta baraka. Kwani jina la Yesu linaleta amani. Omba kwa jina la Yesu, kwani jina la Yesu linaleta furaha. Kwani jina la Yesu linaleta faraja. Kwani jina la Yesu lina thamani sana. Omba kwa jina la Yesu, kwani jina la Yesu linaleta uponyaji. Kwani jina la Yesu linaleta baraka. Kwani jina La Yesu linaleta furaha, kwani jina la Yesu linaleta faraja, kwani jina la Yesu lina thamani sana. Hakuna jina jingine chini ya jua litupasalo sisi wanadamu kuokolewa ila jina la Yesu. Hakuna jina jingine chini ya jua litupasalo sisi wanadamu kuokolewa ila jina la Yesu.
Usiache kuomba wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba kwa jina la Yesu, kwani jina la Yesu linaleta uponyaji, kwani jina la Yesu linaleta baraka, kwani jina la Yesu linaleta amani.
Oh, jina, oh, linaleta baraka, oh, amani ya moyo. Omba
Omba kwa jina la Yesu, kwani jina la Yesu linaleta furaha, kwani jina la Yesu linaleta faraja, kwani jina la Yesu lina thamani sana.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, linaleta, linaleta, oh, linaleta faraja, oh, thamani. Omba
Omba kwa jina la Yesu, kwani jina la Yesu linaleta uponyaji, kwani jina la Yesu linaleta baraka, kwani jina la Yesu linaleta amani.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, linaleta uponyaji, linaleta amini wewe, amini, omba, omba,
Omba kwa jina la Yesu, kwani jina la Yesu linaleta furaha, kwani jina la Yesu linaleta faraja, kwani jina la Yesu lina thamani sana.
linaleta furaha na kicheko, linaleta faraja ya moyo, thamani kubwa.
Fungu la 16 nasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Halafu namaliza kusema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Fungu la 17 nasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha juu ya nchi. Anaendelea. Alafu fungu la 18 anasema akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda yake. Ukijumlisha wimbo wa waimbaji ukajumlisha na mafungu haya, unapata nguvu zifuatazo za kuomba. Nami nipende kumtia moyo kila mmoja wetu, jipatie nafasi walau mara tatu kwa mchana uombe. Nguvu ya kwanza, maombi yana nguvu ya kuleta msamaha na ushindi dhidi ya dhambi. Kusoma Mathayo 26 fungu la 41. Nguvu ya pili inaleta nguvu ya kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Ukisikia habari ya washindi wa imani, mashujaa, walitegemezwa kwa njia ya maombi kwa Mungu. Lakini nguvu ya tatu inamfukuza shetani na nguvu zake za giza. Nguvu ya nne yanaleta ulinzi kwa maisha yetu sisi wenyewe. Ukienda katika Zaburi 91 fungu la 9 mpaka 11 unapata habari hiyo. Lakini jambo la tano, maombi ni ufunguo wa kufungulia gara za mbinguni za mibaraka. Baraka za kila namna unazoweza kufikiri. Baraka za afya, baraka za namna yoyote ambazo wewe unaweza kuhesabu baraka.
Maombi. Nguvu ya sita, nguvu ya ushindi dhidi ya changamoto tulizo nazo. Vijana walipokuwa katika nchi ya Babeli, wanaomcha Mungu walikabiliwa na changamoto. Mtu mmoja kaota ndoto, yeye ni mkubwa, kaisahau ndoto, na sasa anataka wenzake wamkumbushe ndoto aliyoota na tafasiri yake. Changamoto ilikuwa kubwa. Wengine wote wasihiri na wachawi wote walikuwa tayari kwa kifo. Lakini Danieli akaomba muda ili yeye na wenzake waombe. Changamoto ikaondoka. Changamoto za mahusiano ya kifamilia, changamoto za masomo, wengine unaweza kuona somo ni gumu, changamoto katika mitihani, changamoto za magonjwa, chochote unachoweza kuona changamoto, ukiita kwa jina lenye nguvu ambalo waimbaji wametuambia, utaona badiliko. Naweza kuwapa mfano mimi mwenyewe nilipokuwa sekondari. Ni kila nikikutana na kitu kigumu nilikuwa nakiombea. Tukafundishwa periodic table, alafu tukaambiwa hii lazima iwe kichwani. Kweli Nikaipigia magoti yote ikaingia kichwani. Wala hakuna swali lililohusu element yoyote iliyo kwenye periodic table lililonishinda. Maombi. Changamoto yoyote unayoiona changamoto. Wengine wanasoma hili sielewi, umezihusisha mbingu. Kwa kuomba utaona jibu. Na nguvu ya saba ni nguvu ya kurefusha maisha. Ukiwa muombaji unaishi muda mrefu. Mtu mmoja aliletewa agizo na Mungu mwenyewe atengeneze mambo ya nyumba yake kwa sababu alikuwa anaenda kufa. Unajua, akiwa kitandani kwake akageukia kwenye ukuta akamuomba Bwana. Mjumbe aliyetumwa kumwambia utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yake, Mungu alimtuma kumwambia kwamba kaongezewa miaka ya kuishi. Hata ukiwa mgonjwa katika hatari ya kufa, watu wa Mungu wakiomba kwa bidii. Wasiwasi ulikuwa umetanda hapa, Pastor Waswai anaumwa, si ndio? Mnakumbuka? Tuliomba kwa bidii, akarudi ana vidonge. Jaribuni leo wanafunzi wa Kitungwa na wote mnaosikia ujumbe huu, mtaona tofauti. Na unapoomba usijiombee wewe tu, ombea na watu wengine. Mtaje hata mtu mmoja, hata wawili kwenye darasa lako, kwenye shule yako. Wataje walimu. Nashukuru mnamwombea sana mkuu wa shule, lakini mtaje na second master, mtaje na mwalimu wako wa darasa, mtaje na chaplain. Utaona nguvu za pekee zikikujia wewe na muujiza wa pekee katika maisha ya wote unaowatia katika maombi. Omba kwa ajili ya wazazi wako ambao mchana na usiku wanawaza namna ya kujikimu wao wenyewe na kukufanya wewe uishi katika shule hii, uendelee na masomo yako bila wasiwasi. Mbingu ziko wazi kutubariki sisi kama tu tutakuwa tayari kuomba. Omba. Na waimbaji wametuambia ombi haliwezi kuwa na nguvu isipokuwa unaweka jina lenye nguvu. Ukiomba kwa jina la Kazagata umekwisha. Ukiomba kwa jina la babu yako ndo kwa heri. Lakini liko jina moja lenye nguvu, waimbaji wametuambia katika sala zako ukiomba katika jina la Yesu utaona jambo kubwa. Wametoa mfano mmoja tu, lakini iko mifano mingi. Mungu awabariki. Natamani shule yetu ya Kitungwa yote wanafunzi iwe timu ya kuomba. Natamani walimu wote na wafanyakazi wote tuwe timu ya maombi. Nadhani ndivyo tulivyo, tudumu kuwa. Mungu na atubariki katika jina la Yesu. Amen. Kwa ajili ya ombi hili pekee, nipende kumwalika chaplain Aombe kwa ajili ya kila mwanafunzi, kila mfanyakazi na mtu yoyote ambaye amesikia ujumbe huu. Na wanafunzi wote tuna nafasi ya eneo ambalo limewekwa wakfu kwa kuzungumza na Mungu, bustani yetu ya Getsemani. Mungu na kufanya kuomba, usilie na shida yako. Tufumbe macho wakati pastor anapoomba.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi njema. Tunakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako mkuu wa shule Mwalimu Kazagata uliyemtuma kutukumbusha. Mara nyingi tumekuwa tunalialia, tumekuwa watu wa kulalamika, kumbe tuna jina lenye nguvu, jina la Yesu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, inawezekana kuna kijana hapa mwanafunzi, awe ni wa kike au wa kiume, aliyekuwa anapitia uzoefu fulani mgumu. Ninakusihi katika jina lako Yesu Kristo, rahisisha maisha yake hapa shuleni, fungua uwezo wake wa akili, yale masomo ambayo yanamtaabisha, yanamsumbua, Yesu tenda muujiza asubuhi ya leo, kwa sababu naye anakwenda kujitoa kwa ajili ya kusoma akiwa makini, akitumia muda vizuri. Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba kwa ajili ya walimu na watumishi katika kituo hiki, kituo kinachoitwa kwa jina lako. Baba, tunakusihi tupatie nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuweza kujua namna ya kufundisha, namna ya kuwalea vijana hawa, ili uwepo wao hapa uwe na faida. Wanapotoka hapa, hata wazazi na jamii na taifa liseme ya kwamba vijana hawa wamekutana na Mungu aliyo hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya wazazi ambao wanashughulika sana kwa ajili ya vijana hawa, nao Baba uweze kuwabariki. Inawezekana baadhi yao wanapitia changamoto za kiuchumi. Baba, ninakusihi bariki vyanzo vyao vya mapato. Wale ambao hawajapata kazi wapatie kazi. Wale ambao wanapitia changamoto ya kufukuzwa kazi, Yesu nakusihi fanya jambo kwa sababu ya ibada ya leo, ili ifahamike ya kwamba Yesu unajibu maombi. Inawezekana kuna anayepitia changamoto ya ndoa katika wazazi au watumishi tulioko hapa. Yesu ninakusihi asubuhi ya leo tunakualika Yesu katika familia zetu, Yesu katika biashara zetu, Yesu katika ajira zetu, Yesu katika maeneo yetu yote, kwa sababu tunaamini ya kwamba wewe unaweza. Tunaomba haya katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, na wote wanaoamini tuseme amina.
Wanafunzi, Mungu awabariki mnapoingia darasani siku ya leo. Wafanyakazi katika idara zenu asubuhi ya leo, Bwana awatangulie. Marafiki zetu waimbaji mlioimba leo, Bwana azidi kuwainua juu katika utumishi kwa njia ya nyimbo. Asanteni sana.
Nena nami Bwana, nena nami Bwana, sema na moyo wangu, ni tayari sikia sauti yako kwangu Bwana, yanibariki unaponena nami Bwana, napata faraja. Nena nami Bwana, nena nami Bwana, sema na moyo wangu, ni tayari sikia sauti yako kwangu Bwana, yanibariki unaponena nami Bwana, napata faraja. Niongoze kuyatenda Kuyatenda mema, hatua zangu wewe wayajua, mapito yangu ya wazi kwako, lakini umeahidi hautafutae uso wako Bwana, hautamuacha kamwe. Bwana nipe macho, macho ya kiroho, ili nipate ona nipaswayo kutenda. Nikiwa nawe safarini, sitaogopa. Nikiongozwa nawe Yesu, nitafika salama. Bwana nipe macho, macho ya kiroho, ili nipate ona nipaswayo kutenda. Nikiwa nawe safarini, sitaogopa. Nikiongozwa nawe Yesu, nitafika salama.
Niongoze
Niongoze kuyatenda mema, hatua zangu wewe wayajua, mapito yangu ya wazi kwako, lakini umeahidi hautafutae uso wako Bwana, hautamuacha kamwe.
wewe hatua zangu, mapito mapito ya wazi ya wazi, lakini autafuta uso wako wewe, niongoze,
Niongoze kuyatenda mema, hatua zangu wewe wayajua, mapito yangu ya wazi kwako, lakini umeahidi hautafutae uso wako Bwana, hautamuacha kamwe.
oh, hatua zangu, mapito mapito ya wazi ya wazi, oh, wewe autafutae uso wako Bwana wewe, niongoze, oh yes, oh yes, hatua zangu, mapito mapito ya wazi ya wazi, oh wewe
Niongoze kuyatenda mema, hatua zangu wewe wayajua, mapito yangu ya wazi kwako, lakini umeahidi hautafutae uso wako Bwana, hautamuacha kamwe.
autafutae uso wako wewe, hautamuacha